Waqala Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, talabu lilmi afdalu min salati nafila. Sikiliza balaa, kutafuta elimu hii ya kisheria ni bora zaidi kuliko swala ya sunna. Ile swala ya sunna ambayo unayoiswali sio bora kama yule ambaye mwenye kutafuta ni elimu. Unajua ni kwa nini? Hiyo swala ya sunna utaiswali biduni ilmi? Lazima utakapoiswali uwe na elimu nayo. Ndiyo maana elimu inakuwa ni bora kuliko swala yenyewe yani ya sunna. Walaysa ba'da alfaraidhi afdalu, na hakuna baada ya faradhi kitu bora zaidi min talabi ilmi, kama kutafuta elimu. Waman la yuhibbu alilma fala khaira fihi, na yule ambaye haipendi elimu ya kisheria hana kheri ndani yake. Haya, jiulizeni wazazi, sote tunaipenda elimu ya kisheria. Jiulizeni wazazi, leo fees sawa, Sheikh, karo lile ya madrasa, mwanafunzi anatakiwa kichwa hiki kimoja alipe sijui ni shilingi 400. Leo mzazi anadaiwa 400 hiyo karibu miezi mitano. 400 hiyo karibu miezi mitano, Sheikh. Alafu 400 hiyo hiyo ndio yatakiwa ipatikane alipe mwalimu huo mshahara. Alafu hapa twadai twaipenda elimu ya kisheria, yaingia akilini? Mtoto yule akirudishwa nyumbani, nenda ukatuulizie pesa yetu bwana ya fizi. Mtoto akifika nyumbani tayari ashapata muda wa kupumzika, Sheikh. Mama anakuja juu, huyu mwalimu naye apenda pesa kama nini bwana, 400 tu amrudisha mwanangu nyumbani. Kule shule wewe wamsomesha mwanao, shule ambayo ni ya ghali. Mtoto ukimuona kati ya mguu tu nyumbani tayari nywele zimekusimama, amani imetoweka, waanza kutafuta nini? Kutafuta pesa umrudishe mwanao wapi? Shule. Kwa nini mtoto akirudishwa madrasa huhangaiki, lakini mtoto akirudishwa shule unahangaika? Hii inamaanisha ya kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa vitendo huu unamfahamisha mtu yeye ni nani kuliko ulimi wa maneno. Vile vitendo vyako tayari kuhangaika na kutafuta pesa umrudishe mtoto shule, lakini akirudishwa madrasa uhangaiki, tayari matendo yako yanaonyesha shule ni bora kuliko madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi katika imani, nenda kwenye kitabu Musnadu Shafi'i, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 18, utayapata maneno